Na padri, alafu mwingine akwambia upo karibu na mganga wa kienyeji, ni kipi kizuri? Eh? Oh, wewe unapita pita tu huko parokiani, oh, na nini? We utajiju. Ni mababa zetu, tukimbilie wapi? Twende wapi? Tumetengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia. Wewe kama unakimbiliaga kwa mganga wako sio wapi huko, nenda. Lakini mababa wanajulikana ni kwa ajili ya kuhangaika na roho zetu, wanatusaidia. Kwa hiyo wale ambao jamani mnakosa kazi, mnashindwa WAWATA, inashindwa hata kufanikiwa vizuri kwa sababu tu ya kuona mmoja amemzoea padri, ni kawaida. Hata Yesu alikuwa na watu ambao amewazoea zaidi. Alimpeleka Yohane, Yakobo na Petro mlimani, akaacha wengine. Unafikiri kwamba alikuwa anawachukia? Hapana, inatokea tu kwamba huyo anamwambia, hebu nenda kumwambie baba wewe. Yeremia alikuwa na Baruku. Kuna wakati Yeremia alifika mahali akashindwa kuhubiri, akamtuma Baruku, nenda kaongee na mfalme, nenda kaseme hili neno kwenye hekalu. Ipo hivyo, inatokea. Kwa hiyo jamani, msikubali kabisa WAWATA iangushwe chini kwa sababu tu ya viwivu vyako. Yani kuna viwivu fulani hivi ambavyo yani ukiona wenzako yani kuna raha, yani unawaza dhambi tu, yani mawazo yako ni dhambi tu. Haiwezekani. Oh, wewe waza mema bwana, waza mema mama yangu, waza mema. Na wengine wana roho ndogo, wakisikia umesengenywa wanaacha kabisa. Siendi, mimi siwezi kusengenywa hivyo. Na kuambia wewe mama ambaye umesengenywa na unataka kuacha kazi ya Mungu, hujaelewa vizuri. Hujaelewa. Na kuambia kuhubiri kazi ya Mungu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kusengenywa lazima, lazima. Lazima usengenywe, lazima. Nakuambia kabisa, lazima usengenywe. Utasemwa mpaka vitu vingine ambavyo unasema vimetoka wapi? Unajua vilimpata nani? Yesu anahubiri, anaponya watu ambao wameanguka mpaka huko, wapo makaburini, wana mapepo. Mama anatoka na damu miaka 12, anasaidia watu, watu wanashangilia. Lakini wapo watu wako pembeni, Mafarisayo wenye mioyo migumu ambao wamekataa kusikia sauti ya Yesu, wanatengeneza mavitu. Oh, Beelzebul. Ni kweli Yesu alikuwa anatoa pepo kwa Beelzebul? Hapana. Sasa kama Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Mungu kutoka mbinguni, mwana wa Baba ambaye hana noma na mtu yeyote, amekuja duniani, watu wakasema ni Beelzebul kutoka mbinguni. Wewe ndugu yangu kutoka Ngarenaro itakuwaje? Mababa, sisi tunajua vizuri, huwa tunasengenywa kweli, tunaliwa nyama haswa, lakini hatuachi mtu. Tena tunasengenywa na wale watu ambao tunawahubiria, tunawaangamisha, tunazika ndugu zao, tuna nini, wao ndio wanasema mababa sijui na nini na nini, lakini tuko tu hapa bwana, awena nini. Tunapambana. Upo kwenye misa unaona kabisa mama fulani alikusengenya huko pale, lakini unasema jamani, amani ndio hivyo, tunaendelea. Jifunzeni, kazi ya Mungu ina vita vingi. Ina vita wanangu, msiache, msiache, usigomee kazi ya Mungu kwa sababu umesengenywa. Utafuta machozi mpaka utakuwa kipofu. Acha kulialia mno. Ukilia kwa sababu ya kusengenywa, nakwambia hutaweza kwenda mahali popote. Jifunze kuwa strong. Geuza iwe ngoma tu ya kawaida ya kucheza. Unasema tu amina hapa, lakini kukumba hapa utaona tu watu hapa. Unafikiria baba, nakufa, moyo wangu unahamia mgongoni, sina amani baba, pressure na oh. Tunawajua sana, lakini tukiwa tunahubiria tunasema amina baba, amina. Basi jamani, hayo tuassume ndio tumeishia kwenye mahubiri ya Dominika leo. Turudi kwenye semezana yetu.